Habari gani na ujambo, karibu sana mwanamichezo kuja kuzungumza yale ya kimichezo yaliyojaa gubugubu ya kimichezo. Tuko na tetesi nyingi sana kuhusiana na habari za kiusajili na huku Young Africans wakitaja baadhi ya nyota barani Afrika wakipiga Mamelodi na wengine maeneo tofauti tofauti kuja kuihudumia Young Africans kuelekea msimu ujao. Niko na Uchebe Yanga, tunakuja kuzungumza mengi sana ambayo yanahusu michezo. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera na Solo au Cholo Kani. Uchebe, kwema?
Kama unavyoniona niko njema kabisa.
Leo endelea kutulia.
Niko fiti kwa sababu ndio mwanaume pekee mwenye ndevu za thamani kuliko klabu ya Makolo. Wa.
Mbona kuniambie upande wa pili hakuna mwenye ndevu zenye thamani kama wewe?
Niletee.
Kuna yule jamaa bigi wa Simba.
Niletee. Wengine wanatamani kuwa Uchebe lakini ndio hivyo tena. Inawashinda baba. Yaani mimi ningesema ningeache kutunza ndevu zangu, ningekuwa na majumba mengi sana Kariakoo hapa.
Kwani shevu yako ya ndevu ni shilingi ngapi? Labda inagharimu kiasi gani?
Nimeshakwambia gharama ya matunzo ya ndevu zangu nikisema niache majengo hapa ningekuwa nayo kutosha Kariakoo.
Uchebe, tuache na habari za ndevu. Tulizungumza mimi na wewe mara ya mwisho kuzungumza na ukasema ya kwamba unamuona Girimugisha akitua Young Africans. Na tetesi zimeanza kubamba bwana. Engineer ameanza kufunua makucha yake. Ni kama tunaweza tukamwona Girimugisha.
Sio kama mnaweza mkamuona, kama sio kama mnaweza mkamuona. Mnamuona Girimugisha ndani ya ligi kuu.
Wote.
Muda mrefu. Nimeshakwambia meneja wa Girimugisha alafu na ule uongozi wa pale Al Hilal Tripoli na Yanga, yani kwa maana engineer pete na kidole. Pete na kidole. Umenielewa? Na nilikuwa nimewaambia kabisa nina 100% Girimugisha anakuja kucheza Yanga. Si huyu hapa. Huyu hapa tayari.
Hatujathibitisha bado.
Unataka sasa kama mimi sitakudhibitisha unataka kudhibitishia nani? Vipi bwana?
Uje wa Girimugisha atakuja kuongeza kitu gani? Lakini pia Young Africans nadhani eneo lile mlikuwa mnahitaji sana kuboresha zaidi.
Yeah. Wewe mwenyewe umeona sasa hivi left footer tulikuwa tuna changamoto, tulikuwa na nani? Left footer alikuwa nani? Buba.
Buba.
Umenielewa? Buba Bajamel. Buba Bajamel ameenda ametambulishwa huko nje. Sasa tumemleta yeye. Yule mwamba ni hatari na nusu baba. Kule alikuwa ni MVP. Hey, MVP kule unajua eh? Hey, sasa tumemleta hapa baba. Hii hatari ya sasa hivi Yanga inaenda kutengenezwa ni ya moto mwingine. Hapa ukuhitaji Tomaso, hatuhitaji wala nini kusema uonje onje. Hapa ni leta kazi tukuonyeshe sisi shughuli yetu inakuwaje.
Au sio?
Wewe jichanganye uone, upite kwenye njia zetu sasa hivi. Uone na magolikipa waliovimba macho. Watatamani wamsajili Kobe si wamtoe yule.
Golikipa gani ambaye amevimba macho?
Wewe si umemuona? Si umemuona?
Sijamuona golikipa ambaye amevimba macho.
Kuna golikipa na macho makubwa huyo.
Yuko wapi?
Mpaka Mungu apendi anajishtukia.
Wapi?
Wewe uoni? Wewe uoni kwa wale majambazi huyu muoni?
Mimi sioni.
Uoni? Kumbe bwana hata nani kufanya ule utapeli sijui wa mkataba wa Selemani Mwalimu. Kumbe alitumia macho ya Kobisi.
Kumbe utapeli.
Utapeli, wizi. Ile timu ni majambazi mtupu. Katika maishani mwako bro, nakwambia leo. Omba vitu vyote. Bora ukutane na maradhi, ukutane na umaskini, ukutane na aina yote. Ila omba sana usionekane mtu anakuambia wewe shabiki wa Simba au wewe ni mwana Simba. Bro, msikitikie sana maishani mwako.
Kwa nini sasa?
Kama una laana ya kutoa mpe.
Kwa nini sasa?
Sio timu bro. Ni zaidi ya matatizo.
Kwa nini sasa uite hivyo?
Kwa sababu utaonekana wewe, yani wewe ukionekana upo kwenye mtaa, tatizo lolote likitokea wanajua ni wewe. Unabisha? Tunakupa hiyo.
Hebu tutazame kwa sasa Young Africans imetangaza wachezaji wazawa watatu. Tujaona wa kigeni hata mmoja. Pengine shauku yako ni ipi kuhusiana na wachezaji ambao wanatajwa kuja kujiunga na Young Africans?
Girimugisha mmoja wa sajili bora ambayo inakuja Yanga na inaenda kutambulishwa muda wowote, na ndio sajili ambayo inaenda kupasua, inagawa ulimwengu, wanaojua soka na wasiojua soka. Mmenielewa? Yaani hapa sasa hivi hata tunaweza kumwambia engineer usiongeze tena mtu yeyote. Hawa watano wa ndani uliotutambulishia na huyu Girimugisha, wao wachezaji sita, tufunge usajili.
Kwa nini?
Tuanze ligi.
So, yaani watatu na Girimugisha wanatosha kusajili Young Africans.
Watano wa ndani.
Watano. Ah, okay. Yeah.
Umenielewa? Na Girimugisha sita. Tunaweza tukamwambia Engineer Hersi asiendelee tena na shughuli ya usajili, tuanze ligi, tuone nani anakuwa bingwa.
Haya maneno tutayatunza Uchebe.
Yatunze.
Na tarehe 12 ndio mnakutana na mtani wako sasa.
Baba, kwa huu usajili tuliokamilisha hapa. Umenielewa? Juma Isa Abushiri, Sugar Boy, Miambo, Mohamed Musa, Abduli Nasri Mohamed na nani?
Mohamed Musa.
Eric Mwijage na Girimugisha.
Sasa Girimugisha bado hajamtambulisha.
Sasa unasema wewe unabisha wa kwako. Eh? Na kuuliza unabisha wa kwako.
Sio kwangu.
Sasa wewe unataka tambulishwa?
Hamna.
Unataka tambulishwa wapi? Yanga tunakwambia tumekutambulishia huyo mchezaji. Anakuja kuongeza nguvu kazi hapa Jangwani. Unaanza kusema mbona unataka tumtambulishe mpaka lini sasa? Labda useme wewe. Unataka kuonaje?
Mpaka Young Africans tuone kwenye page yao pale wameshaweka Girimugisha.
Jana amefika. Shida yako wewe utakage habari mapema. Waliokuwepo airport wamemuona. Katua Girimugisha jana.
Katua hapa.
Katua na ameenda Jangwani leo, leo anamaliza process za kupiga picha.
Kesho anatambulishwa.
Tulia baba. Mbona una haraka? Watu hao hao wanaobishaga kusema oh Yanga haiwezi kwa Girimugisha, kwani kwa Stefan Azikiri kwaje? So alikuwa anabisha. Pacome alikuwa anasemaje? So alikuwa anabisha. Sisi tukifanyaga usajili wanakomaa mishipa imevimba. Haiwezekani, Yanga na msuli gani? Si na nini? Waulizage wao, sisi tuna uwezo. Timu gani sasa hivi inatutishia sisi? Niambie mchezaji wa daraja gani Yanga hatujaimiliki? Tuambie hapo.
Wa Afrika.
Niambie mchezaji gani wa daraja gani Yanga hatujaimiliki? Sisi ndio Yanga. Sisi ndio wafalme wa soka. Umenielewa? Misimu mitano sisi tumekuwa mabingwa, tunafanya tunavyotaka. Umenielewa? Na nataka nikwambie leo hii Simba kama yuko na ananisikia, waambieni hivi, Yanga si tumechukua ubingwa mtoto toka anaanza form 1 mpaka anafika form 5.
Ndio.
Yanga anakuwa bingwa tu.
Ndio.
Form 1 mpaka Yanga anachukua ubingwa tu.
Form 5.
Waambieni hii haitoshi. Tunawapa salamu. Tutachukua ubingwa mpaka mtu anamaliza chuo kikuu. Simba hajawa bingwa.
Mtachukua ubingwa mpaka mtu anamaliza chuo kikuu.
Form 1 mpaka form 5. Simba hajaigusa ubingwa na tunachukua ubingwa mpaka mtoto aliyeanza form 1 mpaka anamaliza chuo kikuu, Simba hajawa bingwa.
Kwa ushindani ambao tumeuona ligi ambapo tunamalizika mwisho wa ligi. Imani gani ambayo inakupa ya kwamba mtaendelea kuchukua ubingwa tena na tena na tena na tena mpaka mtoto amalize chuo kikuu?
Nani wa kumkaba Eric Mwijage? Nani?
Sasa mabeki wa vilabu Vilabu vingine, kwani sio mnacheza JKT, Simba, Yanga, Azam.
Wa nani, vilabu gani? Nani? Ngoja kwanza, JKT hawezi.
Azam, Simba.
Hawezi. Ndio huyo ndio kabisa. Eric Mwijage alishindwa kumkaba akiwa Kagera.
Attention ya vilabu vikubwa unaijua Uchebe.
Attention ya nini? Attention kwa nani?
Yeah?
Kwa nani?
Young Africans.
Kwa nani? Yanga na nani?
Na vilabu vingine.
Hivi nyinyi mnachukulia hivi, ngoja kwanza. Yaani mnavyomtaja Simba utafikiri Yanga anacheza na Man U, sio anacheza na Man City, sio PSG. Eti.
Kwa Yanga ili umuone kabisa leo ameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo acheze na nani?
Yaani ukitaka useme kwamba Yanga leo amekutana na mbabe mwenzie. Hapa leo ametuonyeshea soka moja la ushindani. Labda tuletee Yanga na PSG.
Yanga na nani?
Na PSG.
PSG ya wapi wewe? Ya Kariakoo PSG.
Wewe unajua mpuuzi nini wewe? Iliyobeba UEFA.
Ya French. Ile Paris
UEFA iliyobeba UEFA maana
yani Paris Saint-Germain, si ndio?
Yes. Sasa ulitegemea tuseme ya wapi?
Uchebe, tumeona vinyang'anyiro vimeshaanza kuaniwa kwa vilabu vikubwa hivi. Tulisikia tetesi za Peter Shalulile kutua Msimbazi, lakini pia sasa hivi tumeshaanza kusikia tetesi zingine Peter Shalulile kuhitajika na Young Africans. Sasa tukasema hili litakuwa ni bato kubwa sana.
Ipo hivi. Sisi tutakapokuwa tunamhitaji tuko serious na Peter Shalulile, tunamleta.
Hawezi kugoma. Hakuna mchezaji ambaye Afrika hii ambaye Yanga tunamhitaji akatugomea, hiyo haipo. Yanga kwanza ni promo tosha bro. Umenielewa? Yanga ni promo tosha. Yanga hatuhitaji kutumia nguvu kubwa misuli mpaka ipasuke, yaani ivimbe kichwani. Hiyo Yanga sasa hivi hatuna hiyo. Ukiwaambia uongozi bora unaopata Yanga. Kwenye mafanikio ya swala la football unapata Yanga. Ukija kwenye timu ambayo ina consistency kwenye kufanya vizuri uwanjani unahitaji Yanga. Yenye klabu yenye engagement na vilabu vingi duniani unahitaji Yanga. Mchezaji unataka nini?
Lakini ligi itakuwa ya moto msimu ujao kwa sababu unaona sajili za Simba Sports Club zinatetemesha baadhi ya watu.
Ngoja nikwambie jambo moja.
Niambie.
Ngoja nikwambie jambo moja. Katika kipindi ambapo Yanga tunacheza huku tumefumba macho ni ligi hii ya msimu ujao. Na tunaenda kuwa bingwa.
Na mnaanza na tarehe 12, si ndio?
Tunakuwa tu, yani umesikia ukiona tunacheza ligi ya ndani, tunacheza tumefumba macho. Umenielewa? Tunacheza tumefumba macho na tunakuwa bingwa. Na hakuna anayeweza kutuzuia. Ila wao wachezaji hivi wanaangalia kabisa. Sisi tunajua mpira unapita wapi? Mpira ni sayansi, sayansi ndio Yanga.
Na mpira na nani kama?
Umenielewa?
Mpira ni sayansi na sayansi ndio Yanga. Sio kwa Yanga.
Sasa. Umenielewa? Kwa mimi nakwambia kabisa tunajua mpira upite wapi, umpite wapi. Tukae sehemu gani, sehemu gani, doti tunazo. Shida iko wapi? Ukipigwa foul goli. Ukipigwa kona goli.
Unacheza na nani?
Yeyote unayemuona.
Wanakuambia watu wanategemea kuona ile ya Meja Jenerali Isamuhyo dakika 10 goli mbili.
Ngoja nikwambie jambo moja. Ngoja narudia tena kwa faida yako hapa sasa hivi. Bro, ilete Fulham hapa Tanzania. Ilete
Fulham.
Ukimuondoa Yanga mwingine nani anaweza akamnyima Fulham ubingwa?
Kwa Fulham haja kucheza kwenye ligi ya NBC.
Yes, akija hapa NBC. Ukimuondoa Yanga nani anaweza akamnyima ubingwa NBC nani? Fulham.
Sijajua ila Fulham nahisi atachukua ubingwa.
Sikiliza kwanza niambie kwamba hayupo.
Kwanza hayupo ambaye ataweza kumfunga Fulham. Ataweza kuchukua ubingwa mbele ya Fulham.
Umenielewa? Ambaye hapo sasa hivi sasa kama Fulham anakuwa anaongoza basi atakayefuatia ni Yanga. Kama Yanga anakuwa anaongoza anayefuatia ni nani? Fulham. Hayo matirio tunayo ndani ya Yanga.
Uchebe.
Ngoja, hayo matirio tunayo ndani ya Yanga. Yanga bingwa sema.
Niseme.
Sema Yanga bingwa.
Uchebe. Buba ameondoka, sijakuona watu wengi wa Young Africans hawajampost sana Buba. Shida nini? Mbona watu wachache tu ndio Buba amempost?
Tunaheshimu uwepo wake pia. Na kazi yake Tunaheshimu.
Sijaona wanapost.
Umenielewa? Tunaheshimu. Sio kila kitu kinachotoka lazima ukipost. Umenielewa? Muda mwingine tu tuna appreciate ndani ya mioyo yetu. Bwana tunakushukuru umeondoka hapo umefunga magoli CRDB na umetusaidia mpaka nani?
Mbona Dube wengi wao walimpost?
Kwani shida iko wapi?
Shida mbona Buba mjamposti sana na Dube mlimposti sana?
Kwa hiyo kinakuuma sana kuto kumpost.
Nataka ni wewe ndio wanampost.
Basi tutampost.
Sasa shika sana Uchebe. Wewe Uchebe Yanga tumezungumza mengi sana yanayohusu michezo. Mimi ni Shabani Bushiri nyuma ya kamera Cholokana.